Misimu miwili.
Kwenye ligi ya.
Sasa naweza nikasema takwimu ni sawa tuziweke kwenye kumbukumbu, lakini nadhani linapokuja swala la mechi ya dabi ya Simba na Yanga, wakati mwingine takwimu inatakiwa tuziweke pembeni. Inachotakiwa pale ni ubora wa timu.
Yaani unachokiongea ni kweli. Numbers hazifanyi mchezo ukawa kama tunavyoona. Si kila kitu. Hii ni sehemu ya mchezo. Na unavyoweka hizi manake hizi zinakupa insight, zinakupa maono kwamba timu hii kwa namba zake iko hivi, lakini si lazima iwe vile ambavyo kila mtu anaona takwimu.
Naona sasa hapo umewapa Simba clean sheet nyingi sana.
Sio nimewapa wao ndio wametengeneza. Yaani mimi sikai na kusema
Wametengeneza, lakini kwa jinsi ulivyoongea, yani kwa maana hiyo Simba kwa sasa hivi wako vizuri zaidi kuliko Yanga Afrika. Ndio maana nasema linapokuja swala la dabi ya Simba na Yanga, hizi takwimu tuziweke kama kumbukumbu, lakini mechi ya game na Simba na Yanga huwa ni mechi ambayo ni tofauti hata katika game ya kesho yani.
ndio hatukatai.
Na uhakika kabisa yani, kitakachotokea pale watu wanaweza wakashangaa yani.
Wewe bwana, wewe Beka bwana wewe. Maana namsikia Kampira ananong'ona hapo. Unasemaje Kampira?
Mimi naungana na Beka katika hili la mwisho.
Mhm.
Au kwanza nimkubali kijana kweli mnafanya hivyo na hivyo mnatakiwa mviweke wazi mpaka vizazi na vizazi waelewe hicho kitu.
Mm. Mm.
Jambo zuri sana. Ni jambo jema kwa kweli.
Mm.
Mimi nasema nakupongeza kwa hilo, kwa hivyo na jinsi ulivyofanya.
Takwimu hizo.
Takwimu exactly. That's right. Sasa mimi nataka kusema anarudi kwa Bakari. Ni kweli Simba na Yanga hazinaga hizo vitu.
Mhm.
Unaweza kukuta timu ya Yanga iko bomba lakini ikapigwa.
Mhm, ndio.
Nakumbusha ile ambalo ulizungumza wewe.
Mm.
Mwaka 76 kusema kweli Yanga ilikuwa bomba. Vijana wadogo Yanga wako fresh.
Mm.
Umeona bwana? Nakumbuka nikianza labda mbele, no, nikianza hata goalkeeper.
Mm.
Goalkeeper alikuwa mtu mmoja anaitwa Bernard Madale.
Mhm.
Dino Zoff.
Madale huyo, Dino Zoff huyo.
Dino Zoff. Fullback alikuwa mtu mmoja anaitwa Makomole, alitoka Kigoma kwa Kinaidi.
Mm.
Fullback alikuwa marehemu Suleiman Said Sanga. Center pale, double center alikuwa mtu mmoja anaitwa Suleiman Jongo Mazola na White Man mmoja alikuwa marehemu Maseni Charles Mwanga. Namba 6 alikuwa mtu anaitwa Six Moto Sam Kampambe.
Mm.
Sasa mbele pale kulikuwa na moto. Kulikuwa na mtu anaitwa Shaban Katua Suzuki. Ezekiel Grayson Juju Man. 9 Mwinda Ramadhani Maajabu. 10 Yanga Fadhili Bwanga. 11 Ayub Shabani Mkindi Nylon. Umeona ilikuwa ni hatari. Dakika ya kwanza tu ile Maadhi anaenda kumpiga fundi Alomwitu. Ni mbona mnaachia watu? Maana dakika ya kwanza tu Bwanga alipata kitaka ikagonga besela mambo ya juu katoka nje. Ilikuwa ni hatari. Lakini hatima yake Yanga akapigwa ngapi? 6. Fikiria. Kibadeni anapiga assist 3 hiyo. Iweka kwenye kumbukumbu zako mwanangu.
Tunaweka.
Alifanya assist au alipiga hat-trick?
No, alipiga hat-trick.
Hat-trick ambayo mpaka leo haijawahi kupigwa kwenye dabi.
Haija kwenye dabi. Umeona hicho kitu bwana. Kwa hiyo
Huyu Idi Moshi Mnyamwezi amecheza hizi dabi. Yeye kawaua tu Simba, kapiga goli goli moja moja. Kashawaua Simba mara mbili.
Kuna mechi nilifunga mbili.
Kuna mechi ulipiga mbili mguuni mwako.
Labda mimi na swali kwa wazee wangu.
Mhm.
Kwa nini inapofika dabi ya Simba na Yanga, yaani kila kitu ambacho kinaonekana kiko hivi kinakuwa kinyume chake,
Mm.
Umeona?
tofauti? Kwa nini? Kuna siri gani hapo?
Mm.
Nyinyi mmecheza na mpo kwenye mpira mpaka leo mna uzoefu huo.
Nyinyi mmecheza nyinyi. Mm.
Kitu gani ambacho kinafanya huu mchezo unakuwa tofauti zaidi?
Mm.
Vitu vyote ambavyo tunaviona katika ligi kila siku tunaishi navyo vinakuwa ni kinyume chake.
Mm. Tofauti yani.
Ndio maana tukasema hivi sisi watu wa mpira mtuingizeni kwenye taasisi hizo, kwenye institution hizo, muone hivyo vitu. Kwa sababu nini? Ile mechi inakuwa na tension. Unaona bwana? Inakuwa na tension. Mchezaji yule kwanza, kwa mfano wachezaji wengine wanatoka nje sijui nini nini, akiambiwa pale kwamba bwana leo Simba na Yanga, Simba na Yanga, ile thinking capacity yake yote inakuwa haipo tena duniani, kwamba anakaa anafikiria. Lakini sasa tuseme kwamba hii ni mambo ya mitandao imetusaidia kidogo. Kwa sababu nikwambie zamani sisi mechi ya Simba na Yanga ukifunga utoki ndani wiki nzima. Lakini sasa hivi mtu mechi mchezaji ametoka Simba na Yanga akafunga goli 3, ndio kwanza na keleni, kasuka nywele zake kaweka wigi, yuko mtaani.
Yuko mtaani.
Zamani hutoki. Unaumwa na homa kabisa. Ndio mambo yamebadilika badilika tuseme. Kweli.
Yaani ukifungwa ile, niliwahi kuongea na Mogera siku moja. Sasa mechi hizi bwana, anasema sijui vijana wa siku hizi ikoje. Lakini mechi hizi za Simba na Yanga, Mogera anakwambia ulikuwa unaicheza ile, unalala unaicheza, yani unaivuta usoni hapa leo naenda kukabiliana na nani?
Wiko usoni yani, usoni. Ni kweli.
Sasa sijui hao wachezaji wetu wa siku hizi kama wanawaza hilo.